Kufuatilia kuna aina mbili, kwamba mimi nasikiliza tu, kuna na mimi nasikiliza na huku na huku nasoma. Mimi niko choni, ule husoma na mimi husoma choni, ule huadhini Allahu akbar Allahu akbar, na mimi Allahu akbar Allahu akbar, na mimi niko choni. Ila angalia ya choni, lakini kwa moyoni haina neno. Haimaanishi mtu akitaka kuingia choni, zimeni hiyo Qur'ani, azima mashikio yako wewe. Lakini si makosa uko choni, si makosa ukiwa choni kusikilizia. Yaani wewe isikilizia tu ile Qur'ani, lakini wewe huisome ile Qur'ani, haina tatizo. Adhani kuiendeleza ile adhani, lakini wewe uko choni, haina tatizo kwamba adhani yaadhiniwa, maadhinio, haina tatizo. Lakini ukitoka choni ndio utaujibu muadhini. Kadhalika ukiwa choni mtu akikusalimia, ukitoka choni ndio utajibu salamu. Kwa hiyo mtu akikusalimia ukiwa uko choni, mwambie uko choni, asalamu alaykum, pia usijibu, hebu ate tu fanya si ujibu basi tosha. Awe nakwambia hivi nikungojee mambo kwambia kuna senti wataka? Ndio. Utajibu kwa mbali. Naam.
Nini?
Kutawadhe na soksi. Yaani mwenye kutawadha na soksi kuna maana mbili. Kuna maana kutawadha na soksi, yani ametawadha kisha zile soksi akaosha miguu na soksi yake, hii haina tatizo. Lakini la, hataki kuvua soksi, apanguse juu. Hakuna madhhabi ya kupangusa juu ya soksi. Hakuna madhhabi ya kupangusa. Madhhabi yaliyoko ni kupangusa juu ya hofu. Kuna kitu chaitwa hofu. Nikumbusha kesho nikupe hofu uje nayo tuioneshe hii ndio hofu. Kwa nini hofu ikafaa, soksi ikawa haifai? Naam. Amun walau kana mizah. Urongo, kusema mzaha urongo au kusema urongo kwa mzaha haifai. Alkadhibu haram. Hii ni hadithi tumesoma sisi jana zitoto mwanzo mwanzo, kwa sababu kujulikana hakuna jambo lilioko kwa jamii kama kusema dhihaka tu, hakuna dhihaka urongo. Kwa ufupi, hakuna nafasi katika Uislamu ya kusema urongo ila sehemu ngapi? Basi kupatanisha watu, kupatanisha watu. Ya pili, mume kumwambia mkewe urongo kwa jambo alilofanya ambalo kwamba si la makosa. Tatu, mke kumwambia mumewe urongo katika jambo alilofanya si la. Unajua kuna wanaume wengine kama ile tulotoa ile mwanamume jeuri ile wa mikojo, mnakumbuka? Sasa ingine mwanamume mathalan, mke kumpikia mume lazima la amechelewa kupika, lakini akija akimwambia nimechelewa, nilikuwa nikiangalia kipindi, hakutoketika nyumbani. Kutaketika? Kutaketika? Muko jamanini? Sasa mke ama mume akija, vipi mke wangu? Ah, niate linaingia wana mshipa. Aliingiwa na mshipa? Mbona wanaume nini mmetaja mambo ambayo kwamba nimefeva kwa wanawake eh? Enyi wanaume pia mna racism. Nikitaja lenu kila mmoja eh. Yaani wewe umekuja nyumbani mkeo amechelewa kukupikia. Mkeo akikuelezea ukweli, mke wangu pole, mume wangu pole, nilikuwa nikitazama kipindi nikajisahau. We waweza ukatoka na nini? Mbao, kofi pa. Sasa akakwambia, ah, mume wangu wallah, leo ninaingiwa na mshipa ghafula. Nini mke wangu kuletea dawa gani? Nakunywa dawa hivi sasa sihaba naanza kutrauka trauka. Pole mke wangu, inshallah Mungu atakupa afia. Maana hunu ni urongo, lakini kwa jambo ambalo kwamba katika sharia alikuwa akilifanya hakukatazwa, kwa sababu mume mke hajalazimiwa kufanya nini, kunipikia mimi, amekosa tu kunipikia.
Haya, tuje kwenu sasa wanaume. Ehe, sasa mtapata shujaa sasa. Umeoa makosa, ukamuolea makosa. Mume wangu usikia umeoa, mimi hata peponi mimi sitoa. Wewe tu kiwa Mungu atanilazimisha niwatukue wale hurlaini, siwezi. Mtu rudisha cha Mungu, cha Mungu akirudishwi. Lakini kama ni khiari, lao Mungu akinambia ukitaka take it, usipotaka leave it, sina haja mbele yako wewe mke wangu, sina haja ruleni wala kumbe laini. Na wewe umeoa huko kesi tamwambia wazima, anapiga kifua mbele. Akhi, si masala enda kwa ushujaa, masala enda kwa kutungana hisia. Mume wangu mbona umechelewa leo? Mwambia alikuwa kuna nyumba moja mmeingia, kuna msichana unakumsalimia, itaketika hapo. Mwambia leo ulikuwa msikitini kuja watu wa tablighi bwana mazuri mashallah kutoka Lamu, alikitutolea darasa, nkakaa kufanya nini? Kwani leo ulikuwa ukilifanya kwa mke mdogo tablighi si tablighi? Basi tuko alikuwa mmekwenda kwa bi mdogo, alikuwa kuna tablighi hiyo, wallahi kuna watu kumbe watu wa tablighi mashallah, wengine kwa hutuba zao mashallah mashallah. Mke wangu kesho ikiwa wako nitakutukua na wewe twende msikitini. Kumbe tablighi nyingine ni urongo, si urongo? Lakini ni urongo wa upendao nani? Ni urongo ambao kwamba hakufanya kwa jambo la makosa. Alikuwa kwa mke wako, siwezi kukwambia utakasirika bure. Umefahamu ha? Tumefahamu. Hunu usokuwa huu urongo haufai. Au kwenye vita. Kwenye vita kina Khalid, kina Faisal hawa wameruhusiwa watie ndevu zao watie rangi gani? Nyeusi. Ili mtu akimwona aseme baada of nini? Barobaro. Ukaenda na nyele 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 nyeupe, angalia kama mzee. Ukaenda na nyele nyeupe kumbe mimi nataka ule mzee malize malize chap chap. Lakini akikuona rangi nyeusi, baba angalia hakuna vijana pale, watu wazima tu. Wakati wa Sayyidina Khalid bin Walid alipokuwa kwenda kupigana na Furs la Rum, waliingia msituni kukata miswaki. Ule mfalme wa Rome ametuma askari kwenda kuangalia Waislamu jeshi lao, akienda akawakuta kata miswaki, wote mkata miswaki. Wana nini wale? Sasa baada ya kukata miswaki akaona kila mmoja alirudi akamwambia, hey, wale utia meno makali hakuketiki, wale hawai kutuua, hawai kufanya nini? Kututafuna. Na Khalid bin Walid aliwaambia jeshi, angalia, hatutonusuriwa ila kwa sunna ya nani? Kila mje tuhakikishe kila mmoja ana sunna ya Mtume. Mswaki munayo? Kila mmoja aingie kukata mswaki. Jamaa kaingia, angalia nusu sunna tu ya Mtume ilifanya waftahi nchi. Jamaa tena wametoa na mato wakali, utia meno uzuri ukali. Kabidi waftahi. Kwenye vita pia alharbu khid'a, zita ni kudanganyana, ni ndaro. Naam.
Baba
Wirathi, urathi hauandikwi. Usiwe mjinga. Mirathi haiandikwi. Uandikwao ni kitu gani? Wasia. Na uwezi kuwahusia watoto wako kwa kitu ukifa. Ameandika mirathi kwa watoto wake tumbo moja, tumbo, kazi ya bure. Ngumdanganya mkeo tu, mke wangu ushawaandikia watoto wako, nikifa kilma chochote nikifa mke wangu apewe, mtoto wangu apewe, kazi ya bure. Hatopewa mpaka wakubali warithi wote. Wajua tatizo, ingekuwa yafaa kumpa hata one third ingekuwa rahisi. Vitu viwili, yoyote mwenye kuandika will mali yake zaidi ya one third ni lazima mawarithi wafanye nini? Wakubali ile zaidi. Ile one third hakuna weza ku object, hakuna weza kukataa, lakini ziada ya one third ni mpaka mawarithi wafanye nini? Wakubali. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi nimeandika huyu mtoto wangu apewe yeye, kama nina mali apewe yeye.
Hata kama ni less than one third. Mathalan hii ni tab, sawa? Hii simu nikifa yako ni simu, mi nasema nikifa ni yako. Hawezi kutukua yeye mpaka wale wenzake wafanye nini? Waseme hii hata one third haisikili. We ni mrithi. Mrithi haipiti, haifai kuandikiwa chochote ila sisi tupitishe, sio one third, tupitishe hata kama ni kifungo cha shati. Tufahamiane, kuna kupitisha more than one third ni kwa wasokuwa, kwa warithi hata less than one third ni lazima watu wote wapitishe. Mmoja akireject, ambaye wewe upinga mambo ya baba, si mimi nilopinga mambo ya baba, Mungu kitambo alimkataza. Yaki kama ilikuwa yafaa Mungu angekuruhusu. Mbona Mungu amekuruhusu uandike one third? Na tena tuko nayo fikra hii, baba amekufa, ameandika mimi benki nina milioni 4, milioni 3 nitaka zijengwe msikiti. Ameandika mirathi, ameandika sawa wasia. Mimi nasema la, milioni ni 3, milioni 1 ijengwe msikiti, milioni 2 zigawanywe. Sema wewe upinga warithi. Si mimi. Huyo baba alikuwa hana nia nzuri. Kama alikuwa na nia nzuri, si ulikuwa hai wewe? Ulikuwa hai, uko hai? Uko hai, uko hai? Mbona hukuzitoa sasa? Aliogopa kabla yeye asijafa, asija akatokea na hili na hili atazitumia. Mbona tukosesha sisi sasa? Shauri yake. Ikiwa kweli wewe ulikuwa wataka, toa. Mtu kwa chake ulizwa. Toa kuanzia sasa. Sema mimi nina milioni 4, zote milioni 4 ziende msikiti fulani. Lakini ati mimi nkifa, kufa wewe tu. Sikuruhusu. Wala haifai kumtenga huyu ukasema huyu alipinga amri ya baba. Hakupinga, baba yake mwenyewe alipinga. Baba yake mwenyewe alitumia ujinga. Tumewekewa vitu viwili. Kuna wakfu, kuna na nini? Wasia. Wakfu ni kutoa kuanzia uhai, hakuna weza kureject. Lakini wasia, nitakupinga. Ulikuwa hutaki, huna lengo. Kwa hiyo tuweni makini katika kuandikia. Huwezi kuandikia mirathi, huwezi kuandika mirathi. Kwanza hili hakuna wezao kuandika nini? Jamani, ni tulijueni nzuri hili. Hakuna wezao kuandika mirathi. Hakuna wezao kuandika. Tumeelewa hapa? Mirathi haiandikwi, uandikwao ni wasia peke yake. Mirathi haiandikwi, wakfu hauandikwi, manake wakfu haipitisha kuanzia wewe ukiwa nani? Hai. Naam. Majane wala mayatima. Zaka Mwenyezi Mungu asemaje? Inna masadaqatu fuqarai wal masakin. Hakuna shekhe, hakuna mjane, hakuna mayatima, hakuna na nani? Maustadhi wote hakuna, maimamu, waadhini hawakutajwa. Ilotajwa katika zaka fakiri na nani? Maskini, mwenye deni. Mtu akiwa na sifa hizi mpe, ni shekhe, ni shekha, ni ustadhi, ni apewe, maadamu ana sifa hizi. Hana sifa hizi hafai kupewa. Ujane si tatizo, kuolewa si tatizo. Hakuna waloolewa wana dhiki? Nijibuni, hakuna waloolewa wana dhiki? Hakuna ambao hawakuolewa huishi vizuri? Sasa je, ujane ni tatizo? La, ujane si tatizo. Mtu mume wake alikuwa bilionia amekufa, ni mjane si mjane? Tumpe zaka? Uyatima si tatizo. Uyatima si tatizo. Saitoti alikufa juzi juzi, ana watoto wale mayatima, yani mayatima maskini. Akhi, mtu unaona multi billionaire amekufa, ameata vijana wadogo, tuwape kwamba mayatima? La, uyatima si ila, uyatima si umaskini. Umaskini ni umaskini. Umaskini hautagui wewe uko kwenye kategori gani. Umaskini hautagui. Si kila shekhe, ngoja Sudesi shekhe si shekhe, ni imamu si imamu, ndio unakumpa zaka we. Kwa hiyo zaka Mungu alijua kitambo, hakutaja kazi. Mnahitaji kazi? Kazi yani ukijaza fomu siwaambiwa kuna nafasi imeandikwa kazi yako, occupation.
Mungu hakutaja. Mungu ametaja sifa ima maskini au ni fakiri au ana deni au ni msafiri amevundikiwa na safari. Ehe, zile ndo amezitaja. Mambo wewe shekhe, ni ustadhi, mwanafunzi. Mwingine atakuja kuuliza mwanafunzi yuko skuli afaa kupewa zaka? Ya akhi we nenda sikiza, zaka hakuna kuangalia hadithi. Zaka ni kuangalia Qur'ani peke yake. Why? Kwa sababu hata mtume asiambiwe mtume alipendelea watu wake. Mi Mungu ndo mmegawanya zaka. Kwa hiyo wewe usiwe na haja ya kumuuliza shekhe, shekhe mwanafunzi hufaa kupewa zaka? Ya akhi, zaka hazikutaja wanafunzi wala ualimu wala ustadhi, ni shida. Mwenye shida apewe zaka. Kuna mtu amewasha simu. Zaka ni shida ndio iliyoelezwa ndani ya Qur'ani. Tumwangalie mwenye ile shida apewe. Hana shida, zaka hujengei msikiti. Haifai kujenga msikiti kwa zaka. Zaka haifai kufanya msabaka wa Qur'ani kwa zaka. Zaka haifai kuwalipia wanafunzi karo ya skuli kwa zaka. Zaka haifai kujenga madrasa. Zaka haifai kufukua kisima. Zaka haifai kufuturisha watu kwa zaka. Usifanye utakavyo ya akhi. Hatari, zaka fanya zitakiwavyo, usifanye utakavyo wewe. Pesa zangu. Zaka si pesa zako. Haki ya watu itekeleze. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje? Walladhina hum lizakati fa'ilun, yani wanafanya itakiwavyo. Naam.
Watu.
Idi ikipambana, ikija Idi na Juma zimepambana. Tufaradhie kuna Idi, yani Idi imekuwa siku ya Ijumaa. Yaani nafikiri mara nyingi watu wote wataka Saturday, urongo? Manake kuna wengine ile sata ile t badilishe, sikukwambie ka harufu gani itashuka Idi bam bam, kweli urongo? Hata watu hakuna kazi. Mimi tu huomba serikali watangaze, wa announce kwamba holiday ni Friday, au sio? Tupate Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, raha si raha, raha si raha, lakini Idi iwe Jumamosi. Wallahi raha. Kwanza wewe ile ukikamilisha 30 wewe tu wana Idi na confidence. Siku ile wewe magharibi huisi ufuturu. Manake siku ile ukiua kwamba kesho ni Idi mapema, wayua mimi nitakula vipi? Piga sawa sawa, hakuna tarawih kwanza. Wayua kuna watu wengine hula kwa kuogopa kwa sababu ya nini? Tarawih utakwenda kuzitapika, lakini akiwa yeo hakuna tarawih, mambo leheyai. Piga kisawa sawa leo, piga ua leo. Kisha pia hata wanawake maskini, wewe huisi upambe nyumba, ukitizie mpaka saa 8, saa 4 usiku, saa 5 ndio sikia Allahu Akbar, Allah. Hata yule mwenye kupiga takbira pia huipiga kwa kucha miskini, kwa kusikitika kwamba sikutaka mimi. Lakini ile angalia wewe ile tumekamilisha 30, manake Ijumaa tumefunga, ile magharibi ya Ijumaa kwamba kwa Jumamosi ule anamaliza tu kuadhini, akimaliza Allahu Akbar Allah, yani unausikia sasa, unajisikia, yani unaona sasa, jamani ni kweli sasa Ramadhani imeniacha. Lakini akhi huyu kweli Ramadhani imekwenda, umeona kama si kweli, unaona kama Lakini cha muhimu, yallah biha yallah biha yallah bihusnil, Mungu atutakabalie. Sasa huyu swala lake ameuliza Ijumaa na Idi zimepambana. Je, aswalio Ijumaa, aswalio Idi, si lazima kuswali Ijumaa? Ke kazi bwana, uswali Idi uende ukatembee na Juma tena la kungoja. Kwanza ni tuelewe kitu kimoja, Idi ni sunna, Juma ni faradhi. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam rakhasa li ahli alawali, ilitokea wakati wake mara moja zikapambana Idi mbili, Idi ya Ijumaa na Idi ya mfungo wa kwanza. Mtume akawapa ruhusa wale watu wanaoishi mashamba, sababu miskini watu walikitoka kuja kuswali na nani? Leo watu wako hapa hapa Shibu, enda kuswali kwingine. Umenifahamu ha?
Wakati wa Mtume ilikuwa watu wote hutoka watokako kuja kuswali na nani? Mtume Muhammad. Sasa watu wametoka Tonono, watu wametoka Ngulaia huku Changamwe, wengine wametoka wapi? Kisauni, wengine Mtwapa, wengine Likoni kuja kuswali na Mtume. Ni mfano, sinene Mtume alikuwa kwa Mombasa, ni mfano, ni mfano tuweze kufahamu. Baada ya kuswali Idi, wamekuja kuswali Idi na Mtume, watarudi zao. Manake urongo, hakuna mtu kila Idi mwanzo apenda kwanza ende wapi? Ende kwake, akapiga kile kilioko kwake. Kisha lazima huyu atafikia hiyo ndio mpaka Mtwapa, kisha nje tena kuswali Ijumaa. Kibarua. Mtume swalla sallam mwenyewe kujua hali ilivyo, situation ilivyo, akawaambia atakaye kuja kuswali na sisi naje, asotaka asije, wa inna la mujammiun. Ama sisi watu wa Madina hapa hapa tumeswali Idi na tutaswali na tuko hapa hapa, hakuna dharubu yote. Mimi niko hapo big up hapa. Lakini waonchoka ndo, kwani siku nyingine pia si umechoka kwa kazini? Nani siku ya Ijumaa uketizie ushe tasbihi tu? Basi Ijumaa la Idi, badala ya kuwa uko kazini atakuwa uko kwenye kuranga, piga halua huku, piga donasi huku, piga mkate mayai huku, piga kwenda kaswali tu, kwenda kuhutubu, nenda tukaswali urudi piga wali. Jamhuri ya wanazuoni wasema ikiwa wewe huko mbali na msikiti ni bora uswali Idi na uswali na, ikiwa ni kama namna hiyo wakaa mbali na msikiti, una khiari kuchagua moja katika. Lakini sasa swala, je, haswali kabisa, haswali Ijumaa na adhuhuri yake? Yani ikiwa hutokwenda kuswali Ijumaa utaswali adhuhuri. Tumefahamu ha? Ikiwa hutokwenda kuswali Ijumaa, swali adhuhuri. Nenda bwana kaswali Ijumaa raka mbili tu, piga raka nne. Lakini ruhusa pia iko, lakini bora tuswali Ijumaa, tuswali na Idi, tuswali Idi, tuswali na Ijumaa. Naam.
Nini?
Mwanamume asoswali tariku swala amelaaniwa. Tari mpe ni haya humu Yoyote asoswali ni mkorofi yeye, na ni mkorofi mtaani kwake, na ni mkorofi kazini. Na yataka mwenye makazi kina Khalid, waambieni watu wakati wa swala, si lazima kwenda kuwafukuza, lakini tu kuwe kuna ile attention, jamanini, swala basi, ma ala rasuli illa, tuwe wa kweli swala jamanini. Waislamu ikifika time ya swala tukafanya nini? Hatokwenda. Si kazi yako wewe. We mpeke punda mtoni akinwa maji haya, asipokunwa huna jukumu kwa Mwenyezi Mungu. Basi hilo tu. Mungu pia atajua kwamba wewe wataka watu wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Bismillah.
Hukumu yako we mwizi. Jamanini, kuna tofauti ya wamdai mtu na umemfanyia kazi mtu, yategemea makubaliano baina yako wewe na yeye. Mathalan, mimi nimekukopesha hutaki kunilipa changu, nimekukopesha hutaki kunilipa, sharia imeniruhusu, si lazima nikipate kile. Ukivua viatu msikitini, twende. Nimekupata umelala, simu, twende. Almuhimu tutakatiana kwenye zitu kidogo kidogo, umenifahamu ha? Lakini ni mimi kama mimi vile nimeweka honra pale, ukiyafungua sanduku nenda nalo, sio nidai na sitaki kulipa na ninao uwezo wa kulipa namna hiyo dogo dogo. Lakini wewe umemfanyia mtu kazi, ilikuwa faida yako ni 30,000, alikubali atakupa, au ulikuwa ni faida ni tayari ni faida upate faida. Alhasili kivyovyote ni yeye alikuwa akupe, hakukupa, si deni, ni dhulma hiyo. Unajua kuna kitu kukudhulumu kwamba nitakupa, kuna kitu kukudhulumu ni chako hataki kukupa, ni tofauti. Mathalan mimi nimekuahidi wewe nitakupa 30,000, Lazima nitekeleze ahadi, si lazima? Nisipokupa mmekudhulumu, sikukudhulumu? Lakini je, wewe wafaa kunitukulia changu kwa ajili mimi nilikuahidi? La, hufai. Kinyume kwa kuwa wewe umenikopesha mimi 30,000, mimi sitaki kukulipa. Haya masala ni tofauti. Mimi nimekudhulumu 30,000, zilikuwa ni zako, umenipa, mimi sitaki kukuregeshea. Mimi nimekudhulumu 30,000 kwa kukuahidi, nimekuahidi bwana takupa 1000, lakini sikukupa. Sijui umenifahamu hapa? Muko na mimi? Mimi nimekuahidi, mimi tu bwana, inshallah mambo yangu mara hii inshallah nimekuahidi Ramadhani nitakupa 30,000. Nimekuahidi, sikukuahidi? Sikukupa. Kwamba bwana kweli nilikuahidi, lakini kweli mambo yalikuwa mazuri, lakini bwana tutasameheana bwana, sitoweza tena kukupa. Dhulma si dhulma? Ni dhulma si dhulma? Dhulma. Si hufai kwa kunitukulia changu. Sitoe. Data maisha imekata. Tofauti kote nkudhulumu, lakini hizi njia za kudhulumu ziko tofauti. Nimewambia mimi nimekukopesha wewe, wewe umenikopesha 30,000, sitaki kuregeshea, ni dhulma. Mimi nimekuahidi wewe 30,000, sitaki tena kukupa, ni dhulma. Lakini hii ya pili hufai kunichukulia changu. Ile ya kwanza wafaa, kwa sababu mimi nilitukua haswa chako. Sijui mmenifahamu hapa? Mumefahamu baina tofauti ya vitu viwili? Asofahamu utakuwa makosa ni yake. Mimi nauliza mumefahamu? Hakuna anaonijibu. Twende swala lingine. Hapa kwamba yeye amekwenda kumchumbia mwanamke akampa na mahari, akatoa na mahari. Ametoa kwa hata kama umempa yeye mwanamke, almuhimu umetoa mahari. Sasa kwa bahati mbaya, kabla ya harusi mke akaaga dunia, na wewe ushatoa mahari, na wale jamaa kule ushatoa mahari. Sasa hapa kuna mambo mawili. Yale mahari yakiwa yako kama yale mahari uliyotoa utarudishiwa. Sasa mahari yamenunuliwa maveli, imenunuliwa nini? Fanicha, tutakuregeshea zile zitu. Sasa mambo kumenunuliwa sidiria na chupi. Siweza kutokea. Ndio ameshanunuliwa zitu kabisa. Kama hapa Kenya mtu ukipata senti wajua wewe utakuwa na harusi. Si afadhali ununue zitu mapema, kila siku zitu fanya nini? Upanda. Sasa ukaona afadhali ngoja tumnunulie kabisa, mnunulie mashallah masdiria tele, machupi tele, tutakubuhusha. Utajua wewe utafanya nini, utazitoa sadaka na wewe ndio nazo hapa msikitini. Ganyie kila mtu bahasha ndani na chupi na sidiria. Siku nyingine ukionekana na mifuko, watu watanena yule mzee azitoe zitu hapa msikitini. Avaa yule mzee. Tumefahamu hapa kuna masala mangapi? Mahari yako vile vile, shika mahari yako. Mahari yamenunuliwa, huwezi kusema mimi nilimpa pesa. Ndio wewe ulimpa pesa, huyu hakuzipoteza. Wewe ulimpa pesa kwa ataka kufanya nini? Kumoa. Na yeye hakukwambia mimi sitaki kuolewa, kwambia mimi kwa ajili wewe utaka kunioa basi mimi hufa. Ajali haina kinga. Kwa hiyo mzee wetu Faisal, utatusamee mahari yako hii hapa. Ukifungua begi tu ya chupi. Haya, amekufa yeye. Santa, mimi napenda mtu angepigia mfano ajipigie hivyo hivyo yeye. Yeye ametoa mahari, kisha yeye akafanya nini? Akafa. Warithi wake watakwenda kudai yale mahari. Sababu bado haijafungwa ndoa. Kama ilikuwa imefungwa ndoa masala mengine. Haijafungwa ndoa, lazima yale mahari yafanye nini? Na kurudishwa ndia ni ile ile. Kama yako yatarudishwa, kama hakuna. Na hapa jamani, tuelewe, usiseme mimi sikutoa kadi, nilitoa mahari. Lakini yale mahari yako ndio tulikwenda tukatengezea nini? Kadi. Ni wewe ukitoa mahari seme jamanini, naomba haya mahari yasitumike kwa lolote mpaka jambo la harusi lifanye nini? Liwe. Kwa sababu kuna uwezekano waweza kuwa likawa, lawezekana likafanya nini? Lisiwe. Lisiwe, msije mkanirejeshea makadi hapa. Manake watu siku hizi wamekuwa wanawazimu.
Kadi za harusi hazipungui bei gani? Kama ni kadi 500 zaweza kugharimu kadi moja za kwa shilingi ngapi? Zile kadi moja shilingi 500. Yaani kadi kuprinti 500 ile kadi. Jamani, kweli kadi yaweza kufika 500 kadi moja? Subhanallah. Haya, kadi 500, 500 mara 500 ngapi hizo? 60,000. 250,000 ni kadi tu hizo. Wewe tuwe buhusha la kadi. Si utaki tena harusi? Buhusha la hela, sikuumizana huko. Jamanini, haya ni mambo hutokea. Watu wakachumbiana kisha wakateta, mimi nakupigia simu kwanza sasa hiyo ushiki. Bibi, nilikuwa chooni. Haiwezekani kwa chooni. Tena waiona simu. Mimi bwana sikiliza. Mimi nimechoka na wewe, naona afadhali basi niregeshe changu. Sina kuregesha chako. Senti tulitumia kwenye kadi. Senti sijui tumeagizia holi. Nilikwambia mimi nataka agizia holi. Kwa hiyo ni lazima watu waelezane, tafadhali mahari mimi natoa hizi 500,000, lakini naomba kwenye hizi 500,000 zisitumike mpaka harusi ikamilike. Wakati itakapotokea lolote, mimi nataka 500,000 zangu. Kuna mimi kumkataa, kuna na yeye kunikataa. Mambo kuletewa makadi hapa, mambo kuambiwa holi ukifungisha hakuna kufanya nini? Hakuna kufanya nini? Kurudisha. Siyataki. Sijui mmenifahamu? Sijui mmenifahamu hapo? Haya, sasa swala hapo hapo mimi na mimi nijengee swala. Hapa hapa na mimi nijengee swala. Simtaki tena. Singalau hapa nkufa. Haya haraka kuelewana. Mumekubaliana, ima mume hataki, ima mke. Hutokea hayatokei? Hutokea hayatokei? Mume ashatoa mahari. Mimi ningehusia watu wakitaka kuoana wasitoe mahari mpaka harusi tayari. Ndio tukubaliane. Mahari ngapi? 500,000. Harusi lini? Disemba. Novemba tarehe 29 nitakuletea. Yatakuwa hayana mushkil. Kukitokea lolote unyama unyama kwisha. Lakini harusi Disemba, wewe umetoa sasa. Mambo mawili, ulitoa dola 300 sasa au dola 3,000 sasa. Wakati hono hizi dola 3,000 hazinunui kitu cha 3,000 wakati hono. Hapa mpaka Disemba kwa Kenya ni mbali. Kwa Kenya ni mbali. Sasa hivi dola 3,000 waweza kujaza tanki ya mafuta. Hapo si nusu tanki. Miezi miwili tu. Miezi alosafiri mwezi wa jana tu kwa gari, mwezi huu ile ile tanki ile ile alikitia tofauti karibia 4,000 5,000. Hawe miezi sita elfu ngapi hizo? Na kila twendako hakuna tamaa ya kushuka. Kwa hiyo mumekubaliana mahari dola 3,000. Ya Allah, bismillah. Umetoa, harusi imekuwa rejected. Sasa mawili, wakati ame reject ni mume, sikiza kwa makini, atarudishiwa kile ambacho kwamba kilioko muhimu, kiwa kimetumiwa kwa maslahi ya nini? Ya harusi. Mke ameanza kufanya treatment, wanawake ni hawa, nyewe utiwa zetu 7 wa 70, nyewe utiwa utafikiri madawa pilau, kila ina dawa utiwa nyeni, hutumia madawa madawa madawa, wiki tatu yeye hutumia madawa ya nyee tu. Zamani wenyewe wanawake walikiitilia toka yamekwisha. Ukamwona mtu kijasho kutoka toka humchoma kweli kweli, lakini akazuilia hapo hapo, akimaliza na yeye ana mashara. Siku hizi wana madawa, wana marangi, wana manini, wana manini, matrite, Mashampoo, sijui treatment, sijui lotion, sijui ya akhi, tumbi ndima balaa fujo balua. Ametumia mwanamke, ziko hizo saluni 10,000, makeup sijui ameanza kujaribu jaribu makeup, kuna wax ameanza kufanya nini wax, sijui elfu ngapi, na utegemea. Kuna wengine wanazinyee kimwa kimwa, kuna wengine si malaika tu na mitume wako mikononi. Umenifahamu ha? Sasa gharama zimekwenda, lakini hizi gharama zote zimetumika katika malengo ya nini? Ya harusi. Kibaki hicho sheka bwana. Mimi nilitoa 300,000, mbona unarejeshewa 100,000? 200,000 zimetumika kwenye harusi. Alovunda harusi ni nani? Mume. Anapovunda harusi ni mke. Rudisha kile kilotolewa, hata kama ametumia, rudisha. Ajaye kukutaka sasa, mwambie sikiliza, kwanza kuna na gharama, utalipa deni la nyuma, shauri yako. Si yeye ndo amekataa harusi, hataki. Wewe hutaki, mimi nimekupa 300,000, niregeshe 300,000. Naambia tukuregesha 100,000 tu ndio ilobakia. Ilobakia sasa, ilobakia nilikwambia mimi utumie. Lakini ninapovunda mimi, mke hakutarajia kwamba hii harusi itafanya nini? Itavunjika. Ni wewe mume umevunja, adabu yako kuvunja harusi. Maanake unajua hii harusi zikivunja kuna kuvunjika na kisaikolojia. Ule mume huvundika kisaikolojia na ule mke huvundika. Wallahi sijaolewa, ndo mwanzo kuposwa, harusi ishatiwa na deti, mume aniacha, sijui nina ukorofi gani. Una ukorofi wowote? Ukorofi wako kwamba ulimpata mume mkorofi? Yaani usivunde, usivundike moyo, usivundike moyo. Tungewatolea sisi tunawajua watu kadhaa walikwenda wakaposa wakakataliwa, wakaposa wakakataliwa, baadaye wamekuja kuposwa wao na hao hao waliowakataa. Matezo eh? Lakini hakuvundika moyo. Hakuna kwamba mimi nimeposa, ndo mara kwanza kwenda kuchumbia, ndo mara kwanza kupeleka posa ninakataliwa, sijui nina nini. Huna nini, umekwenda kuposa mahala pa korofi, basi beti atikati. Kwa nini kujiwekeza wewe? Kidole wewe wekeza mtu mwendani wako. Na wewe mwanamke uloposwa harusi haikuwa, usijitie wewe katika kisirani, sema mume siye, lakini mimi ndiye. Sasa anapovunja mke lazima aregeshe kila kitu. Anapovunja mume atapewa kilichobakia. Ni hayo. Kumenunuliwa maboksi ya chupi atapekewa. Sasa mambo amefeswa mwenyewe ule mwanamke maskini ndo amekwenda kununua Always zile ankula Always, sio tele amenunua. Utajua wewe utakwenda kuzungumza na nani akuuzie. Akasema alhamdulillah, mwanzo shopping ya kwanza nitanunua Always. Tena kaagizia kutoka Dubai. Uniletea mimi zitafanya nini? Utajua wewe utazifanya nini. Haya ni masala very sensitive, hatari sana na hutokea sana katika jamii. Naam. Mirathi hii ni tafsiri ya Kiswahili kwamba ni kweli amekimbia mirathi. Yaani mimi kuna na mzee ana masala hapa, masala ya kuwa mimi babangu uko hai, mimi niko hai na mimi nina watoto na nina ndugu. Ninapokufa mimi kabla ya babangu, nini hukumu ya watoto wangu katika kurithi upande wa babangu akifa? Fahamuni, kuna mimi na babangu na watoto. Mimi nimekufa kabla ya babangu, sawa? Jamanini, sawa? Mimi nimekufa kabla ya babangu, watoto wangu watanirithi na babangu watanirithi, sawa? Vizuri.
Sasa baba naye, babangu aje kufa baada yangu mimi, na mimi nilikuwa nina ndugu na nina watoto. Hawa watoto wangu wamefiliwa na nani? Babu yao. Je, hawa wastahiki kurithi behind, mnasemaje? Niaba, kwa niaba yangu? La, la, hawana chochote, wana haki tu kulia babu babu basi. Fungu la babao wamfuate hoko, liko hoko. Ndugu mtoto harithi kukiwa na mtoto, mjukuu harithi kukiwa na mtoto. Yaani huyu lao mingekuweko angerithi, lao mingekuweko angerithi. Ndugu yangu ni mimi. Sasa ndugu yangu yuwa block huyu amekuwa blocked, haonekani, hata ukisearch huwezi kumpata, kwa sababu mimi nazingatiwa niko kwa sababu kuna ndugu yangu, ndugu yangu ni mimi. Mimi ningekuweko singerithi kwa huyu hangerithi kwa sababu gani? Hawezi kumfikia baba, kuna pingamizi juu yake, kwa sababu baba ana mtoto naye ni mimi. Lakini mimi siko, lakini bado baba ana mtoto wa kiume. Umenifahamu ha? Ibnul ibni harithi kukiwa na ibni. Wakati ingekuwa mimi nimezaliwa peke yangu na wasichana, mimi nimekufa, lakini walobakia ni wasichana. Wakati babangu akifa, hawa watarithi, kwa sababu hawa wanakuja kureplace sehemu yangu, kwa sababu hakuna mvulana. Kama kulikuwa kuna mvulana angewa block. Tuko? Kama kulikuwa na mvulana hata mmoja angewa block, lakini walioko ni wasichana na wasichana hawamalizi mirathi. Tutawapandisha hawa, watakuja kukava sehemu yangu. Sasa ni kweli amekimbia mirathi. Kwa hiyo haimaanishi miskini amesumbuka, kwa nini wale wajukuu zake wasipewe? Kwani hatuwapi kwa sababu Mungu hakuwapa. Hatuwapi kwa sababu Mungu hakuwapa. Umefahamika hapa? Swala la pili, je, mume na mke wameatana, walikuwa wamezaa mtoto, mke akataka talaka, mume akamwambia sawa, ulivyosema wewe, mke ataka talaka. Mume akamwambia sawa, mimi niko tayari kukuata, lakini niregeshea mahari yangu. Mke akamwambia na mimi niko tayari na wewe niregeshea usichana, na mume amwambia na wewe niregeshea uvulana, kama wewe ni msichana na mimi ni mvulana, mimi nilitukua usichana wako na wewe ukachukua uvulana, turegesheane. Kwani sisi alikuwa si wavulana? Mvulana ni mwanamume asiyojua mwanamke na msichana ni mwanamke asiyojua. Mimi nilikutukulia wewe usichana wako na wewe ukatukulia mimi mvulana wangu. Ngoma sisi tumewekewa mahari tu, lakini hilo tendo lenyewe percentage kubwa na enjoy nani? Ni wao. Ilikuwa wao watulipe lakini khalas, kwamba wao hawafanyi kazi, tufanya kazi ni nani? Ni sisi. Sharia akatuambia basi halalisheni kwa kutoa mahari, tukatoa mahari. Maadamu ni yeye ametaka talaka, hawezi kuniambia mimi wewe si umetaka talaka, nipe mahari yangu, na wewe niregeshee usichana wangu, na wewe niregeshee uvulana wangu. Ana haki mume, ana haki. Tatizo liliyoko, hana haki kudai more than ya mahari. Mimi nitoka 300,000, wewe mwenyewe kunioa mimi kunioa kwa 100,000, umenioa kwa 3,000, unataka nikupe 300,000, wewe unawazimu. Tuko naam. Suala, mtu ana matatizo, mpeni mzee speak. Mtu ana matatizo, amemkimbilia Mwenyezi Mungu ili Mungu amuondolee lile. Ya Rabbi, na watoto wangu wagonjwa, mmoja amefariki, mmoja amefariki, huyo aliobakia naye ya Rabbi mpoze, na ule naye amekwenda. Cha kufanya nkipi? Umwombe tena ende watatu. Siku moja Juha ilikuwa hataki kuswali, Hapendi kuswali. Mke wake akamwambia, Juha, swali we, Mungu amekuruzuku neema hizi, una wanyama, mbuzi, ngamia, kondoo, si uswali kushukuru Mwenyezi Mungu. We mwanamke, mambo ya kuswali swali haya mimi si ya we dhiki hizi za nini za swala swala, alhamdulillah, mimi neema nayo. Mwanamke akamuingia ingia Juha akakubali kufanya nini? Kuswali. Kawa kenda Juha, kila kenda kiswali akia kuna ngamia amekufa, mara kuna ng'ombe amekufa. Kila kenda kuswali siku zote hakufi kitu. Kuingia kuswali imekuwa hufiwa tu, hufiwa tu. Juha akamwambia mkewe, wewe hizi swala nziuaji? Mimi kila kiswali huoni kuna wanyama hufa. Ni mitihani tu yatamalizika inshallah, lakini wewe usiate swala. Juha kahuendelea kuswali. Kuka wakafizana mpaka ukabakia kijibuzi kijidogo. Juha ameketi ametafshika kile kibuzi, mpanda huku kike mpanda huku, akizunguka kama hey, sikiza wewe hata raka moja nyingi. Manake ayua kazi yake kuua chapu chapu hizi ndio piga raka mbili, tamwambia wewe hata raka moja nyingi wewe, nusu rakaa tu itakutosha kwenda zako sasa hivi, fanya matezo, piga takbiratul ihrami tu. Kwanza ni lazima tuelewe nimezidishiwa au hili lingine. Kwa nini ni hukumu mimi Mungu amenizidishia? Ni kweli wewe ulikuwa na matatizo, umemlilia Mwenyezi Mungu, badala ya kutatuka yale matatizo imekuwa nini? Waona kwamba kumezuka jingine. Je, Mungu amekuzidishia au Mungu alikuwa amekupangia yaja kwa season? Mwanzo lije hili, kisha litokee hili, kisha litokee hili, kisha ili Mungu akuangalie imani yako. Na ndio hizi aya tulizozibakisha ni aya za kupimana katika matatizo. Mtu hapimwi kwenye neema. Kwenye neema kila mmoja husema alhamdulillah, kwenye neema kila mmoja husmile. Lakini wakati ukipata matatizo, Sayyidina Umar bin al-Khattab alikuwa akipatikana na msiba, alikuwa akisema alhamdulillah, huu msiba haukuwa kwanza katika dini yangu, alhamdulillah. Manake tatizo lolote katika dini ndio atakaojichunguze, lakini maadamu mali ni afia sahali. Umeona? Asli haufai kulita tatizo maadamu halikujaingia katika dini. Tatizo ni lile litakufanya wewe usimtaje Mwenyezi Mungu, usifanye ibada, usifanye jambo la kukurubisha na Mwenyezi Mungu. Hilo ndio tatizo. Tatizo ni litakalo kukufanya wewe, kwani mtu afaa kusema hili ni zare? Amepata mwanamke akamwambia ndo tustarehe, takupa milioni 10. Ni zare hiyo? Ni hilo mateso hayo? Ha? Janga. Lakini mtu sisi tutasema jana nilipata zare. Kweli si kweli mzee? Ha? Usikia 10M hiyo yafaa kuitwa zare. Lakini la, amali yoyote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atairidhia haifai kuitwa mtihani. Amali yoyote ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu haifai kuitwa mtihani. Na amali yoyote ambayo kwamba itakusababishia upate madhambi haifai kuitwa zare. Tuko alhamdulillahi alladhi lam takun hadhihi almusiba fi dini. Nashukuru huu msiba haujawa kwanza katika dini yangu. Sifai kuita msiba ukiwa katika dini, yani sifai kuita ni tatizo. Sababu tatizo ni kitu ambacho kwamba kitakuweka mbali na Mola wako, lakini maadamu kitakuweka karibu na Mola wako si tatizo. Sasa suala, ulijuaje kwamba Mwenyezi Mungu amekuzidishia? La, Mungu alikupangia hili na hili. Kwani wewe umejua kwamba wajua kuzidisha mpaka mimi nimekupa sukari kilo 5, huyu umempa kilo 3. Kwa nini useme wewe nimekuzidishia? Kwa nini nilikwambia wewe zako 3? Mimi ukuuliza wewe Muidini, au unasikia ukiwa hunijibu? Sasa mimi nimekuuliza ukiniambia nakusikia, mimi maana kukuuliza nitaka nini? Au nataka unisikie? Kama ulikuwa hunisikii ningekuuliza mimi. Mimi nimekupa wewe kilo 5 sukari.
Hashimu mmempa kilo 3. Wewe utanena mbona mimi umenizidishia? Kwa nini huwezi kuniuliza? Kwa sababu hujui wewe nimekwambia zako kilo. Madamu hujui, nimekwambia tu njoo na sukari nitakukupa. Ukija nikakupa kilo 5. Mwingine nkaja njoo na sukari nitakukupa. Sijakwambia nitakupa kilo ngapi, nikakupa kilo 3. Nimekudhulumu? Na wewe nimekuzidishia? La. Lakini nikakwambia bwana njoo nina sukari kilo 3 nitakafanya nini? Lakini ulipokuja nikakwambia bwana nilikwambia 3 lakini nimekupa 5. Nimekuzidishia sikukuzidishia? Sasa Mungu alikwambia tatizo lako moja? Muhiddin, Mungu alikwambia tatizo lako moja? Ulijuaje kama nimekuzidishia? Ulosema ngoja, alosema nani? Asema yeye ana tatizo, akamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamkuongezea. Sasa sasa ulijuaje kwamba hili la kuongezwa? Pengine matatizo bado hayesha. Kuongezwa kitu huambiwa ni cha kuongezwa mpaka ujue chako ni hichi. Wewe zako ni 200, ningekupa 300. Ah? Mzee, hebu nisaidie. Wewe zako mimi nikupe shilingi 200, mimi nikakupa 300, huwa mmefanya nini? Lakini wewe hunidai kitu, nikikupa 300 utasema mmekuongeza? Kwa sababu hujui chako ni kipi. Sasa hatuwezi kusema Mungu mimi mmemuomba niondoshee akanifanya nini? Akanizidishia. Kwanza mpaka ujue kwamba je, kilolopewa ndio ulikuwa umeambiwa haya hapa ndio mwisho wa matatizo, kisha ndio wewe huambiwa kwamba ndio mwisho. Sasa maadamu hujaambiwa kwamba ndio mwisho, kitakachokuja si cha kuongeza, ni ile ile msururu uendeleao, kama badanakum taudun. Umenifahamu? Lakini sisi twahukumu, miulilia hili mmeongezewa na hili. Kuongezwa mpaka ujue chako ni hichi. Bila shaka uendelee na endelee kukuongezea kwa lugha yako wewe. Endelea. Wajua sengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajua Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an, qul anfiqu taw'an au karahan. Aliwaambia wale wanafiki, toweni mwataka au hamutaki kinguvu. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wanadamu huturegesha kwake kwa njia moja katika mbili. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwaregesha kwa mahaba. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwaregesha kwa mitihani. Omba mitihani. Kuna watu hivi sasa ukiketi sema alhamdulillah, lao si mtihani fulani mimi ingekuwa mpaka sasa mimi si swali si nini, lakini baba wewe mimi nilifika mbali, mimi nilitoka tundu ya sindano. Mitihani ile ndio imemregesha. Na kuna watu la si mitihani, wao wenyewe ni mapenzi yao wenyewe ndio wamerudi kwa Mola wao. Mwenye akili ni ule anayerudi kwa Mwenyezi Mungu kwa mapenzi. Anafuata ndia ni mapenzi, si mitihani. Sasa wewe bado Mwenyezi Mungu akutumia na mitihani, bado hutaki kutia akili. Wewe sijui binadamu gani? Ndio kaona kuna hayawani wengine hawana haja kuwekewa mbwa. Wengine mpaka wekewe mbwa kitoka arudi kwenye katii. Maanake ukiliata litatoka halisi hata ndapo malishoni, halisi malishoni, halisi zizini. Sasa ndio kuna wale watu Mungu mara amempa mtihani unu, mara amempa mtihani asa hata na baya, lakini kuna wengine la limo tu Mungu akupa mitihani nini? Akupa mitihani nini? Wewe bado utakurudi kwa. Lakini kuna watu kila akipata mitihani usema alhamdulillah, Mungu anipenda, Mungu amenikumbuka, Mungu ataka nirudi kwake, Mungu. Maanake bila mitihani huwezi kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu ukutwist ukashtuka namna hii. Kuna nini? Mungu ataka umtaje, Mungu ataka uwe karibu na yeye. Naam. Msemo anasema kulluna kalqamar, sote kama mwezi. Ule mwezi una siku wa kung'ara na una siku giza.
Kweli.
Sote, hakuna mtu umefahamu. Sasa wengine kule kung'ara huwa sana na giza mara moja moja. Kuna wengine giza sana, kung'ara mara moja moja. Katika tarehe ya Firauni, safari moja Hamana alikwenda kukusanya kodi. Zamani mwajua maana kodi, yani kushikwa kila mmoja, waloishi wakati wa Mwingereza wajua hiyo.
Ukilipa wewe shilingi 20 kama shilingi ngapi, lakini kodi ile ilikuwa ikikufaa kweli kuliko hii taxi tulipao sisi. Yoyote alioishi wakati wa Mwingereza ni urongo. Serikali ya Kiafrika ya sasa ikwambia nyinyi shukuruni, tumewatoa kwenye madhilali ya nani? Mwingereza. La, afadhali kuwa dhilali kwa Mwingereza kuliko kuwa na freedom kwa Mwafrika. Hakuna mzee aliowahi kuishi wakati wa Mwingereza atakwambia maisha ya Mwingereza alikuwa mabaya kuliko maisha ya sasa. Kweli si kweli? Wakito, yani wewe ile kodi ukilipa, lakini ukiona manufaa yake kimatibabu, ukiona manufaa yake kiamani, ukiona manufaa yake kiurahisi wa chakula. Leo we wajua sisi twalipa taxi ya chakula, twalipa taxi ya kuwafanyia watu wastarehe. Taxi tunaolipa sisi ingekuwa ni kwa twajilipia kwenye tupate chakula tupate matibabu, ingekuwa nzuri. Si twalipa taxi kina bwa fulani wakastarehe, basi hilo tu twawalipia wao wastarehe, hakuna jingine. Na huna muonaye anayekuja afocus hapa kwamba nataka kuwaondoshea watu starehe. Sasa wewe mlipe mtu mshahara kwa mwezi 500,000, ambao kuna mtu hapati hata 5,000. Umempangia huyu mtu wa 500,000 aishi maisha gani we? Alafu yeye alipo 500,000 medical, ana medical cover, matibabu bure, gari bure, mafuta bure, house allowance bure, bodyguard bure, kwenda choni bure, elimu yeye na watoto wake bure, kusafiri bure. Sisi mlipia starehe. Alafu yeye huishi kwetu, huishi na sisi bure, hana maana yote, hawana maana yoyote. Sasa sisi kumlipia yetu starehe. Wakati wa Mwingereza alikuwa hakuna mambo haya. Alipao aona natija nacho kilipia. Kweli ilikuwa hufanana na ile aya kullu nafsin bima kasabat khalas. Sasa Firauni Hamana huyo akaenda akakusanya kusanya senti, akaja na senti tele, akaja nazo mpaka kwa Firauni. Firauni ana mafarasi, punda huingia na mizigo, wametweshwa teshi tele, yani mizigo kiba. Akauliza nini? Akasema hii ni kodi nimekwenda kukusanya kwa Banu Israili. Akamwambia mimi ni Mungu. Mungu kawaida yake ni kuruzuku waja wake, si kutukua riziki kwa waja. Faida ya kuwa mimi Mungu sasa iko, yani mimi Mungu baadaye nitukue na riziki, baada ya mimi kuwapa wao riziki, mimi hata kutukua kwao hakuna Mungu huyo. Regesha. Sijui muko na mimi hapa. Yani yeye yule kwa ajijua si Mungu, lakini ajua system ya Mungu hatukui, hacollect. System ya Mungu hufanya nini? Hutoa. Yeo viongozi badala kutupa na chetu pia kitolewacho hufanya nini? Ukila wao. Firauni amewashinda kuwashinda? Firauni amewashinda. Firauni washinda viongozi wengi katika baadhi, katika jambo kama hili. Ana ule ukorofi wake tu, lakini jambo kama hili hakubali. Alikiwapa pesa watu wake ili waamini kwamba waona mimi wapa, waona mimi sihitaji, mimi sikukaa kwenu nyinyi kwa ajili ya maslahi ya nini? Jambo la kufikiria pesa kwa Firauni katika ufalme wake alikuwa hakuna. Viongozi wa leo awe awao atowe chake wakati wa siasa tu kwa kujali ataka kura, akishakupata chake hakitoki na chenu nitakila. Twende swala la pili.
Utanswame shekhe wangu Izudin.
Hakuna neno, hakuna haya katika dini. Sawa sawa, na tumejua kwamba hakuna kifumbu hapo. Azema kutahiri ni muhimu katika Uislamu. Najua kuna watu walikuwa wanataka kuuliza, poleni mtanisamehe kesho inshallah.
Kuna watu ambao kwamba kutahiri kwao ni mila, si dini. Sisi kwetu ni dini. Sasa kuna watu akisilimu kwa kwao tayari ashafanya nini? Ashatahiriwa. Kuna makabila wao kutahiri kwao ni mila. Kuna watu kwao kutotahiri ndio mila. Sijui mmenifahamu? Yaani yeye atatahiri kukosea budi, lakini kule kutotahiri kwao ndio, yani ajifakhirisha kwamba mimi bado sijatahiriwa. Kama sisi huona haya mwanamume kunena, sisi kwetu mwanamume anene, wajua mimi sijatahiriwa. Aibu kubwa, aibu kubwa sana. Ni nadira kwetu ukupata kijana amefika mwaka hajatahiriwa. Mara nyingi sisi siku ya saba, wengine hayashuka hospitali atatahiriwa, utegemea ile afya alionayo. Sasa amekuja mtu kusilimu, mzee anavyosema asema tukimsilimisha tutamtagulisha jina, lakini hatumuulizi, je, ndugu yangu una kifumbu? Yaani wewe ushatahiriwa? Kwa nini tumuulize namna hiyo? Kwa sababu atahitaji kuswali na sisi kwa sababu ndo atakiwa tutahiriwe, kwa sababu mwenye asotahiriwa hamalizi najisi, yule zunga hamalizi najisi. Na cha ajabu imethibiti kwamba maradhi mingi ya kijinsia kwa wanawake husababishwa na wanaume ambao hawajatahiriwa, wakienda hata si kwa kuzini, ameoa tu mke wa pili. Sababu gani? Lile zunga lina tabia ya kuficha ficha uchafu, na hakuna kitu ambacho kwamba kiko very sensitive kama tupu ya kike na ya kiume. Sasa wakati yeye amelala na mke wa kwanza, mwenyewe amekwenda kuoga, akitojua namna kulisafisha lile zunga, akija huku ataacha chembe chembe za kule aziete huku, na ile ntupu na hii ntupu, lakini cells zilizoko huku sio zilizoko kule. Wajua haya yote mate, lakini mimi naweza kukutia mate yangu nikakudhuru, lakini mimi mwenyewe mate yangu yasifanye nini? Yasinidhuru. Sijui mmenifahamu hapa. Sasa utakuta kiafya ndio ikawekwa ni sunna alkhitan, ni sunna kutahiri. Lakini juu la kuwa ni sunna kutahiri kwa ajili ya afya, lakini pia kwa ajili ya tahara. Huyu hatahiriki vizuri, huyu hasafiki vizuri, hataki kojoa, mikojo hubakia kwa ndani kwa sababu lile zunga limestiri. Kwa hiyo kila ikiwezekana mwanamume atahiriwe ni muhimu, kwanza kwa maslahi yake yeye kiafya, pili kimaslahi ya swala ili awe safi. Kwa hiyo ni kweli tanabuhi nzuri, wakija mtu kutaka kusilimu tumwambie bwana, tafadhali, katika dini ya Kiislamu kule wapi kuliwahi kutokea Arabuni safari moja, ilikuwa ni Muhindi ataka kusilimu, akaambiwa bwana, akauliza mimi iko silimu lazima nakata kichwa ya chini? Akaambia la, si lazima, we silimu tu. Aliposilimu akaambia sasa ni lazima, ukikata hicho tutakukata hichi. Ameshaingia kwenye Uislamu, akaambia sasa mawili, chagua kimoja ache, kata huko au kate huku, kutahiri lazima. Ala, tusende na namna hiyo, tusitishane katika dini, haifai kutishana. Muelezee mtu falsafa ya kutahiri, umuhimu wake, uzuri wake, faida yake na tija yake. Mtu mwenyewe atajipeleka, aenda katahiriwe. Mtishie, hey, usipotahiri ungii peponi, utamfanya mtu atishike bwana bure. Dini nyepesi ni dini nzuri, mwambie tahiri, silimu wataka tahiri, hutaki basi keti nalo, kwani utakutuletea sisi msikitini hilo? Akisha kusilimu muingie Mdogo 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 mdogo. Mwanzo sisi hatuna haja ya zunga bwana, sisi tuna haja ya yeye. Mwate yeye ayeswali. Baadaye kidogo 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 mpaka inshallah. Umefahamu? Upande wa pili, wanawake, wajua katika falsafa ya kutahiri kwa mwanamume ni kumpunguzia hisia. Yaani mwanamume akitahiriwa hupungua matamaniwa. Yaani wale wasiotahiri wasikia ladha sana kushinda sisi. Mwanamume asiotahiri yuko more strong kushinda sisi tuliotahiriwa. Mwanamke hutahiriwa apunguzwe. Maanake mwanamke alotahiriwa huwa mbaridi kushinda mwanamke ambaye hakutahiriwa. Kutungana, maanake mwanamume akiwa hakutahiriwa huwa ni moto mmoja saa zote, moto mmoja. Sasa ngaa hatahiriwe kidogo, yani si kuwa ana feelings zaidi, more power kushinda sisi tuliotahiriwa, kwa sababu ile sehemu ambayo kwamba ndio yani ukidara upigwa na shoti kwake imefinikwa. Sasa wewe ukidara yola plagi na huu waya udare waya mwenyewe na udare yula huu waya. Umenifahamu? Sijui umenifahamu? Ule ambaye hakutahiriwa ukidara wadara ule waya huwa haraka kupata moto. Ule alotahiriwa ni wewe utaka ule waya ndani, lakini hudara yu. Sasa si rahisi mpaka ifikie hapo ndani umenifahamu? Hukumu namna hiyo. Poleni, maana masuala mengine mzee hapa hujatuuliza hayataki. Sasa tutaitahidi, kuna masala nyingine wale wako online watatusamehe, tutaelezana sisi kwa sisi, maanake star moyoni hayatokwenda live. Maanake hii kwenda live ndio kisha watu tuja wakawaje, ustadhi shekhe gani msikitini unaenda maneno. Ya akhi, msikitini hatuyamtukana mtu wala hatukuweka darasa ndio tukufundisha kufanya tendo la ndoa. Suala limekuja, tutaeleze falsafa ya kwa nini sisi Waislamu tutahiri. Kwa nini imewekwa tu ni tradition? Ina falsafa yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. La ilaha illallah al-azim al-halim.